Katika mazungumzo hayo, makamu wa rais Dr. Mpango amemhakikishia Dr. Ghanim kwamba Tanzania itaendelea kushirikiana na benki hiyo katika masuala mbalimbali ya kuinua uchumi hapa nchini. Makamu wa Rais Dr. Mpango amesema kwamba serikali ya awamu ya sita imeweka kipaumbele katika kuinua sekta binafsi pamoja na kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji hapa nchini. Amesema mpango wa maendeleo wa miaka 5 umelenga kuinua sekta ya viwanda hapa nchini, hivyo serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi katika kufikia adhma hiyo. Aidha, makamu wa rais Dr. Mpango amesema ili kukidhi mahitaji ya sekta binafsi hapa nchini, serikali imeweka mkazo katika sekta ya elimu, hasa elimu ya ufundi, ili kupata wahitimu wenye ujuzi watakaoweza kusaidia kuinua sekta hiyo. Makamu wa rais amesema serikali ya awamu ya sita imeendelea kuimarisha utawala bora pamoja na kudhibiti rushwa, hivyo kuweka mazingira rafiki ya kutekeleza miradi mbalimbali. Kwa upande wake, makamu wa rais wa Benki ya Dunia Dr. Hafidh Ghanim ametaja maeneo ambayo benki hiyo itashirikiana na Tanzania ambayo ni pamoja na uboreshaji miundombinu, mapambano dhidi ya Uviko 19 pamoja na kuinua uchumi baada ya janga la Uviko 19. Sadam Seif, ZCTV Habari.